Mimi naitwa Rigathi Gachagua kutoka huko Nyeri. Nimekuja kwa sababu huyu Mheshimiwa Joash Mangi ni rafiki yangu, na nimekuja kuleta pole kwa familia na kuambia hao Mungu awapatie nguvu ya kukubali ya kwamba mzee ametuacha. Juu ya hayo nimeleta salamu kutoka Nyeri. Mumepokea? Mumepokea? Unajua sisi huko kwetu tulikuwa na mgeni rais wetu Uhuru Kenyatta na viongozi na tukazungumza mambo mingi sana. Na ni mzuri Mheshimiwa Prime Minister, kwa sababu Uhuru ni ndugu yako huko hapa. Saa ile MCAs wa kwetu walienda huko wakaambiwa wapitishe BBI, wakasema ndio wapitishe lazima wapewe hongo ya milioni 2, na rais akakubali. Sasa hii mambo ya BBI tuliambiwa ni ya kumaliza ufisadi. Kuhonga MCA na milioni 2 ni ufisadi ama si ufisadi? Ni ufisadi ama si ufisadi? Bwana Prime Minister, tungetaka muongee na ndugu yako, umueleze ya kwamba kama mtapatia MCA milioni 2 kupitisha BBI, mtayarishe pia pesa ya kupatia wananchi ndio wapitishe. Kwa sababu kama ni kuhongana, tuhonge wakubwa na wadogo. Siko namna hiyo. Hata nyinyi mkikula pesa mnaweza kujikuna. Ya pili, mimi nimefurahi sana kufika hapa Kisii. Nyinyi wa Kisii, natolea nyinyi kofia. Nyinyi ni watu ya bidii. Mumekuja matatu yote Nairobi mumenunua. Mumeenda Rongai mumenunua manyumba yote. Huko Karatina wholesale kubwa ni ya Mkisii. Nyinyi wa Kisii na wa Kikuyu ni watu ya bidii. Na nyinyi watu ya bidii, wacha tushikane, tujipange pamoja, tutafute rais wa bidii. Kwa sababu kama nyinyi ni watu ya bidii, si mnataka rais ya bidii? Wacha nimwambie, rais amesema kitu kimoja. Akasema mtu yeyote anataka kuwa rais, anataka kula kura ya watu ya Mount Kenya, apitie mlango ya mbele. Asipitie dirisha, asipitie kitchen, asipitie bedroom. Kwa mambo ya siasa, mlango ya mbele ni wananchi wenye kupiga kura. Kwa hivyo mimi ningechukua nafasi hii, Bwana Prime Minister, kukualika wewe kuja kwa mlima, upitie mlango ya mbele, ukuje kwa wananchi uombe kura. Ningetaka kukushauri hata kama mimi ni mtu mdogo, wale mabroka wa huko Kikuyuni ni wakali sana, watakukula na watakunyoa. Ukitaka kupata kura ya Wakikuyu usipitie kwa broka akina Murathe akina Kamanda, kuja mlango ya mbele kwa Wakikuyu uombe kura. Uliona juzi ulikuja huko Githurai wakazima simu ukakuwa peke yako. Hii mabroka ni mbaya, hii Wakikuyu mabroka ni mbaya sana. Ya mwisho ndio nimalize. Hii maneno watu wetu wa bidii kama Wakikuyu, nyinyi ni watu ya bidii. Nyinyi ni watu ya bidii. Hii maneno ni kujipanga. Ukikosa kujipanga unafanya nini? Sisi watu ya Mlima Kenya tumejipanga na kijana ya bidii William Samoei Arap Ruto. Asanteni.
Mambo, mambo, tutulie, tutulie. Nataka kuita kijana Simba.